Karibu sana to the final war, yani vita ya mwisho. Hapa naongelea sehemu ya 13 ya mwisho ya msimu wa pili wa simulizi Princess Neila. Kama nakumbuka mwishoni kabisa mwa sehemu ya 12 tulishia pale ambapo mimi na Sheima tuligawana majeshi. Sheima akawa amechukua jeshi ambalo lilikuwa limevaa sare za jeshi letu na wakawa wanaelekea kule katika upande wa kusini. Lakini mimi nikiwa na jeshi ambalo limevalia kama jeshi la Mfalme Kabadhi, tukiwa tumeweka alama tu katika mkono wetu wa kushoto, tulishika njia kuelekea upande wa kaskazini wa himaya ile ya Bwana Kabadhi ambako ndiko tulikopanga kuingilia. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 13 katika kuhitimisha simulizi nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Princess Neila. Umeona bana? Lakini siku zote mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kuna mabadiliko kidogo, ile simulizi ya mchepuko wa mke wangu anaweza kuifanya jamaa mmoja hivi ambaye utamfahamu tu, ila hakikisha unaipata simulizi hiyo, ni nzuri kweli kweli. Lakini pia upande wa pili Bwana Felix Mwenda yuko na simulizi nzuri na kwenda kwa jina la Itakuwaje. Simulizi hiyo ni ya kifalme tu kama ilivyo hii hapa ya Princess Neila. Mtunzi pia ni Sadala JA. Kwa mambo mazuri pia na matamu yanapatikana huko. Huko Sadala JA katupa vitu gani? Basi hakikisha unaipata. Ipo ndani ya SMix app, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bwana Ibrahim Karage anakuja na simulizi bomba inayokwenda kwa jina la Nusu Nyoka Nusu Mtu. Mtakutana nayo huko. Hakikisha unaipata. Mtunzi akiwa ni Sadala JA vile vile. Umeona bana. Mimi hapa nitakujia na kitu kingine. Unataka kujua? Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia SMix app. Mambo mazuri yataendelea kuja kupitia huko. Basi twende moja kwa moja katika sehemu ya 13 hapa tuweze kuhitimisha kigongo hiki kikali kweli kweli, Princess Neila. Jeshi la kwanza lilitangulia likiongozwa na Sheima ambaye alichukua jeshi akafungua njia ya kusini. Nilisimama kumtizama hadi pale nilipohakikisha kwamba ametoweka usawa wa ngome yetu, kisha nikageuka na kurudi hadi pale lilipokuwa jeshi kubwa likinisubiri nitoe amri. Wote waliinama pindi nilipokuwa napita katikati ya safu zile kukagua jeshi. Usiku wa leo ndio utakuwa usiku wa mwisho kwetu kutaabika na kuishi kwa hofu kwenye nchi yetu wenyewe. Nchi yetu haiwezi kututesa, iweje mgeni aje atutese kwenye nyumba yetu wenyewe? Leo nataka tusimike bendera nyeupe ya amani itakayopepea kwa mataifa yote. Usiku wa leo ndio siku ambao tutaisimamisha haki na kuangusha dhuruba. Ngome yote ya wadhalimu inakwenda kuteketea sasa. Maisha yetu sisi kama wanajeshi tumeyaweka kwenye jambia kufa au kupona katika uwanja wa vita kutetea haki. Hatuna thamani ya kuitwa mashujaa kama kuna mnyonge anayemnyonga na haki yake hawampatii. Sote kwa pamoja tulikula kiapo kizito kwa kukiri kwa mioyo yetu na kubainisha kwa ulimi kwamba mioyo yetu haina thamani tena mbele ya uwanja wa vita. Iwapo upo vitani, sote tulithibitisha na kujiaminisha kwamba tunaweza kwa kusema kwamba taifa kwanza. Taifa letu ni la wanyonge. Sasa tunaenda kulikomboa na kulitoa katika mikono mibaya. Sasa linaenda kujinasua kwenye mdomo wa mamba. Linakwenda kutambulika kwenye mataifa makubwa na hata yale yalikuwa madogo kwetu. Sisi sote tutapita, ila tutapita kwa awamu. Mkumbuke jeshi la Kabadhi ndio lililoleta maafa makubwa yaliyopelekea kupoteza asilimia kubwa sana jeshi letu. Tuingie kwao kulipa kisasi kwa nafsi zilizoangamiza, nafsi zisizokuwa na hatia. Tuwajua sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote, ila watu wasiokuwa na utu hutuanzia chokochoko ili tuingie mtegoni. Tunaweza kulipa kisasi hata kama wana ukubwa wa jeshi kiasi gani. Twendeni tukateketeze ngome ya Kabadhi. Sisi sote ni washindi, tuhakikishe kwamba tunarudi salama majumbani mwetu. Taifa letu halifi katu, sisi sote ni mashujaa. Niliongea kwa hisia kali, hata machozi yalianza kunidondoka. Morale mpya ilizifungua nyoyo za wanajeshi wote kwa uzalendo. Waliokuwa safu ya mbele walinyanyua milingoti yao iliyokuwa imebeba bendera ya taifa letu na kuipeperusha vyema kabisa. Wengine furaha zilivuka kikomo na hata kujikuta wakishangilia kwa kupiga ngao. Wengine walinyanyua majambi yao juu, kisha haraka sana bila kupoteza muda wanajeshi wakafunga vitambaa vya rangi ya blue katika mkono wao wa kushoto, naye Haraba akasogea mbele akiwa kavalia mavazi halisi ya jeshi la Kabadhi, ambayo mavazi hayo tuliyapata kutoka kwenye miili ya wanajeshi waliokuja siku chache kabla, na wengine walikuwa bado hawajavalia mavazi yale, lakini uchache ule ulitosha kabisa kulikanganya jeshi la Kabadhi. Sisi sote ni mashujaa. Tupambane kulitetea taifa letu huku tukiziacha mbali itikadi na uadui wetu. Sisi sote tunatumia mwamvuli mmoja wa kutangaza haki ulimwenguni. Baradhuli Kabazi ngome yake lazima iteketee. Najua kila nafsi itadunda kwa kasi kulisikia jina la Kabadhi, ila tafadhali, hii ni vita na mbele yetu kuna maadui wengi sana waliotuzunguka.
Sikuwa na sauti ya kusema haki, ila kupitia Fadi nimeitambua haki na nitasimama kushoto kwake hadi mwisho wa uhai wangu. Napingana na uoga na ndio siri ya ushindi wako leo hii. Jeshi letu imara, tunarudi na ushindi hapa, alisema Haraba huku akilitazama jeshi lile, kisha akashuka na kusubiri amri tuondoke kuelekea huko kwenye uwanja wa vita. Na bila kupoteza wakati jeshi kubwa lilianza kutoka nje ya ngome ya ufalme, huku jeshi jingine kubwa likibaki kuilinda ngome. Mfalme alitupungia mkono wa kwaheri kututakia safari njema huko tuendako. Wanakijiji walizidi kutushangilia pindi tulipokuwa tumeanza kukanyaga hatua za taratibu, tukiwaacha mjengoni nasi tukishika njia kuelekea Mto Ganga. Ulikuwa ni usiku sana, usiku ambao ulibeba jambo zito linaloenda kufanyika muda mfupi baadaye. Hivyo kila mwanajeshi alikuwa makini kuangalia kule tuendako hadi pale tulipokuwa tumefika salama ufukweni. Mheshimiwa, usafiri uko wapi hapa? Mbona pametulia sana hivi? Aliuliza mmoja kati ya wanajeshi baada ya kufika mtoni na kuangaza huku na kule kama mitumbwi ya kutuvusha ng'ambo ya mto ule imeshafika. Lakini kulikuwa kimya tu, na baada ya ukimya mfupi kutawala, kila mmoja alianza kutandwa na wasiwasi, akahisi huenda tumedanganywa. Hivyo minongono ya chini chini ilianza. Msijari, hapa nasubiri ishara tu, kwani kuna watu niliwapa kazi ya kutuletea mitumbwi ya kutuvusha, ila hadi sasa bado hawajatoa ishara kama wapo au la. Basi msiwe tu na haraka, mkumbuke kwamba haraka haraka haina baraka. Jambo lolote lenye heri hufanyika taratibu. Itakapotupasa kutumia haraka basi tutatumia kwa kuamini kwamba ngoja ngoja yaumiza matumbo. Lakini msisahau kuwa subira ndio yavuta heri. Mkiendekeza pupa mtaangukia shari. Mto huu ni mkubwa sana, hatuwezi kuogelea kufika ng'ambo. Hivyo yahitajika uvumilivu ili tule mbivu. Nilijibu taratibu huku masikio ya askari wote yakiwa wazi kunisikiliza kwa makini mkubwa sana. Wametudanganya mheshimiwa, sehemu yenyewe zinasikika sauti za vyura tu na hakuna kinachoendelea hapa. Mmoja baada ya ukimya mrefu kuenea alijikuta akifungua kauli na kuongea kwa sauti. Nilimtazama kisha nikamjibu, hapana, ni watu ninaoamini, hawezi kufanya hilo. Lakini mheshimiwa, shh, nyamaza kimya. Nilimzia kwa kiganja mdomo wake baada ya kusikia kwenye moja ya kichaka kilichokuwa kando ya mto ule kama kikichakacha ndani yake. Kilionyesha fika kwamba kuna kitu kilichokuwa kinataka kutoka ndani ya kichaka kile. Lakini haikuchukua muda, sauti ya ishara ikatoka ndani ya kichaka kile kwa aina ile ile ambayo nilikuwa nimewafunza. Na haraka baada ya kupokea ishara ile nilimjibu kama vile alivyokuwa ameitoa. Ilikuwa ikilia kama mtoto wa ndege, nami nikajibu vile vile, kisha nikasogea haraka karibu na kichaka kile, na hapo alitoka mwamba wa vita Khatibu ambaye alikuwa amebana kwenye kichaka hicho. Vipi Khatibu, umefanikiwa kupata? Niliuliza punde baada ya kujitoa mafichoni. Ndio mheshimiwa, mpango wetu umeenda kama vile tulivyopanga. Umepata mingapi? Ngoja uione mheshimiwa. Iko wapi? Ni huku, naombeni mnifuate. Una hakika hakuna aliyekuona hapa? Niamini mheshimiwa, alisema, kisha akageuka na kuongoza njia kuelekea mbele ambako kulionekana kuna kichaka kikubwa zaidi, sote tukitembea kwa kasi kumfuata Khatibu. Haikuchukua muda kabisa, tulikuwa tumeshafikia kichaka kile, na haraka Khatibu alianza kuondoa majani makavu yaliyokuwa yameegeshwa juu juu. Ni hii hapa mheshimiwa, alisema. Yote iko hapa? Hapana, hapa ipo minne na mingine ipo kule. Ni minane tu, hatutatosha. Ila mikubwa sana, nadhani kwamba itatosha kabisa. Ah, sawa bwana. Basi changamkeni tuondoke. Sawa mkuu. Waliitikia kwa pamoja, kisha kwa umoja wakaanza kufunua funua majani yaliyokuwa yamefunika mitumbi ile. Bila kupoteza muda walianza kuisukuma kuitoa nchi kavu na kuipeleka majini, na baada ya kukamilika kwa zoezi la kwanza tulimfuata tena Khatibu hadi pale alipokuwa amehifadhi mitumbi mingine kama tulivyofanya awali, na ndivyo tulivyoishambulia na kuisukuma hadi majini ile mingine minne. Hii ni ardhi ya nchi yetu iliyotenganishwa na maji, hivyo leo hii ni siku ambayo utawala wa Habibi unaenda kuitangaza haki. Kila mmoja afunge nafsi yake kibwebwe, asiogope kufa. Sote ni washindi. Tuhakikishe kwamba bendera yetu inaendelea kupepea, hatufi katu kamwe. Nilizungumza kwa hisia huku nikiwatazama wanajeshi wote waliovalia mavazi ya jeshi la Kabadhi, nao walinitizama kwa usongo na macho hayakuonesha uoga tena. Walipiga vifua vyao kuthibitisha kwamba safari afe kila mtu na ushindi urudi nyumbani. Araba alikuwa kipaumbele kabisa kuonesha nia ya kweli na alionesha ni kiasi gani alivyokuwa na usongo wa vita ile. Sote tutaishi, tutafurahi na tutarudi salama. Nilizungumza kwa kauli nzito, kisha nikawaruhusu wanajeshi wadandie mitumbwi na kuwaomba wote wazime mienge ile isije ikaleta ghasia.
Kisha nikamwomba khatibu arudishe haraka farasi akisaidizana na askari baadhi warudishe farasi zile, nasi taratibu tukaanza kukata maji kuelekea mjengo mkubwa wa Kabadhi. Usiku huo ulikuwa ni mzito sana na mto ulikuwa umetulia mno. Hakukuonekana jahazi lolote la doria hadi pale tulipofika nchi kavu. Kila mtu alikuwa makini sana kuangaza huku na kule kama hakuna mtu yoyote aliyeko pande zile. Baada ya kujiridhisha, tulianza kutembea taratibu huku mikono ikiwa tayari imeandaa zana kwa ajili ya kukabiliana na lolote litakalojitokeza mbele yetu. Tulisogea karibu na lango la uwani la jengo la Kabazi. Nje kulionekana walinzi wengi wa geti lile. Walikagua kwa umakini mizigo iliyokuwa inatoka na hata iliyokuwa inaingia ndani ya ufalme huo. Ulinzi wao ulionekana ni ulinzi mzito sana, kwani walikuwa na jeshi wapatao 70 kwa hesabu ya haraka haraka. Tuwashambulie? Aliuliza Haraba tukiwa tuko sehemu ya maficho karibu sana kutoka pale lilipo lango lile. Hapana, subiri kwanza nitawaambia. Nilijibu huku tukizidi kuwasoma kiukaribu askari wale, lakini punde Haraba alitoa jambo moja la msingi ambalo baada ya kusimulia ilionekana ni njia bora kabisa na ingelikuwa na faida. Na baada ya kujiridhisha na mpango ule, nilitingisha kichwa kuashiria kwamba afanye kile alichokisema. Kisha Haraba taratibu alisimama na kutoka mafichoni kuelekea pale walipo askari wale. Anafanya nini hapo? Ameenda kuwazubaisha ili awachape wasije kutoa taarifa hata kwamba na tukashtukiwa. Ni kweli. Askari kadhaa waliulizana huku akiutega umakini wao pale alipokuwa Haraba, na taratibu waliandaa mishale ya tahadhari iwapo walinzi wale watamshtukia Haraba. Haraba baada ya kusogea walinzi wale alianza kuwasemesha ili kuwazubaisha, lakini walinzi wale walimtizama sana uso wake na kumtilia wasiwasi. Wengine walianza kuchomoa jambia zao kumwelekezea. Wameshtukia, jiandaeni. Niliongea huko nikiuzidisha umakini pale alipo Haraba, na maneno yao yalikuwa hayasikiki kabisa, lakini muonekano tu ilionekana kwamba ni watu ambao wamedhamiria kabisa kuua. Haraba aligeuka na kutilia jicho sehemu ile tulipokuwa tumejificha, licha ya kuwa kulikuwa na kiza kinene. Alijua kwamba tunamtizama, naye alitoa ishara ya kidole kwamba tushambulie, baada ya kuona kwamba jitihada zake za kuwazubaisha zinagonga mwamba. Shambulia! Niliruhusu kikosi nambari 1 cha mishale isiyokuwa na baruti waachie mishale na kushambulia walinzi wale. Kisha Haraba naye akafyatua jambia lake na kufyeka kwa kasi ya ajabu wote waliotaka kufungua lango kuingia ndani kutoa taarifa. Na baada ya sekunde kadhaa pasina kutoa kelele yote ile, tulimaliza mchezo nasi tukatoka mafichoni na kusogea pale alipo Haraba. Bila kupoteza muda, badilisha nguo zenye damu haraka sana. Sisi wengine tuingie ndani kama tulivyokubaliana kufanya. Wengine mtabaki hapa mlangoni kuhakikisha kwamba hatoki mtu yoyote yule. Tumeelewana? Heshima yako mkuu. Tuliweka mipango sawa, kisha tukafungua lango na kuzama ndani ya jengo la Kabadhi. Ndani kulikuwa shamra shamra sana. Majeshi ya ulinzi yalikuwa yakizunguka kila mara wakiwa na vizinga vya moto kudumisha ulinzi na usalama wa ngome hiyo. Ndani mule tuliingia wengi sana na sote tulitembea kwa namna ya wale wale walinzi walivyokuwa wanatembea, lakini hatua chache baada ya kupishana na kikosi kile tulikutana ana kwa ana na kikosi kingine cha ulinzi. Nye, simameni hapo. Ilikuwa ni amri ya mmoja wa kiongozi wa ulinzi ambaye tulikuwa tumepishana nao kwa hatua tatu, lakini wito ule ulionyesha dhahiri kwamba katushtukia. Msifanye lolote kabla sijawaamuru. Niliongea kwa sauti ya chini huku nikitulia jicho la tahadhari nyuma ambako alikuwa akisogea mkuu yule wa ulinzi. Nyie kundi lenu namba ngapi? Mbona hamna alama ya kielelezo kama nyie ni walinzi wa hapa? Alafu mbona unaonyesha nyinyi wageni hapa? Hebu niambieni mmetumwa na nani? Aliuliza kwa ukali mkuu yule huku akichomoa jambia na kunielekezea, na tayari muda huo hata wale walinzi waliokuwa wameongoza naye walikwisha tuzunguka tayari. Moyo wa wasiwasi ulianza kunitanda. Hofu na mashaka vikashika kasi kabisa nikimtizama kiongozi yule ambaye alinitizama kwa jicho kali, huku nafsi nyingine ikijirudi na kuzuia mkono usifyatue kisu. Nimekuuliza, alirejea kauli yake kwa ukali mno, lakini nami nilimtizama kwa makini huku mkono wa kulia ukiandaa kufyatua jambia. Lakini kabla sijafanya lolote lile, ghafla alifika kijana wa ulinzi na kumpa taarifa haraka ya kuwa anahitajika haraka Ikulu. Na hapo ikawa ni chupuchupu yetu baada ya mkuu yule kugeuka haraka na kutimka na kikosi chake kuelekea Ikulu. Tutafuata muda wote hapa kuanzia sasa, kwa kuwa huyo kiongozi kashatutia mashaka. Tayari mpango wetu umeanza kuharibika, hivyo inatubidi tuelekee huko Ikulu tukaanze kushambulia haraka sana kabla hawajasambaza ishara ya hatari hapa ndani.
Nilizungumza punde baada ya kiongozi yule kuondoka. Ndio mheshimiwa, waliitikia kwa pamoja, kisha tukabadilisha mwendo na kuanza kutembea kwa hatua za kasi kuelekea ikulu ambako kiongozi wa ulinzi alielekea. Tuende upande wa pili wa maadui zetu. Mheshimiwa Mfalme, kama tulivyopanga ndivyo tunavyoenda kutimiza. Najua kwamba kwa maumivu walionayo hawana uwezo wa kushika jambia. Mbali na hilo, jeshi la Mfalme Habibi nalijua vyema kabisa. Kwa kile kichapo tulichokifanya siku ile, basi jeshi lao litakuwa limeanguka pakubwa sana. Kwa ni jambo tu la kutake over, alisema Princess akiwa tayari kavalia mavazi yake ya kivita sambamba na mawaziri wa ufalme pamoja na malkia wote na mtoto mkubwa wa Mfalme Kaini. Ndio mfalme, nasi hatuna majeruhi na jeshi limejiandaa kabisa. Morale na jeshi iko juu sana na tutafanya shambulio moja tu na tutahakikisha kwamba huu ndio unakuwa mwisho wa ufalme wa Habibi. Aliingilia na kuchangia hoja Jenelo. Safi sana vijana wangu. Na waamini sana na watumeni, nendeni mkachukue ngome haraka sana iwezekanavyo na mhakikishe kwamba mnarudi na kichwa cha mfalme Habibi hapa, alisema mfalme. Lakini hapo hapo mkuu wa ulinzi aliingia ndani kwa fujo akihema. Mfalme, mfalme, kabla sijazungumzia kuhusu wito wako, naomba nitoe taarifa. Nahisi hapa tumevamiwa. Nahisi mfalme kwamba tumevamiwa, alisema gadi kamanda, huku uso wake ukizidi kuchuruzika kwa jasho tu. Eti nini? Una maana gani kusema hivyo? Hebu elezea. Mfalme Kabazi alisimama na kufoka. Ndio mfalme, kuna watu nimeona wamejipenyeza ndani ya ngome na nahisi kabisa sio watu wema. Kwani wanajeshi wangu wote nawajua na wale sijawahi kuwaona kabisa, na hata nyuso zao ni za hofu mfalme, alisema. Fahadi atakuwa Fahadi huyo mfalme, na bila shaka atakuwa ni Fahadi. Princess aliongea kwa sauti iliyojaa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Wako wapi watu hao? Aliuliza tena Princess huku moyo wake ukianza kumdunda kwa kasi, lakini kabla ya jibu lolote lile, sauti nzito ya mlipuko mkubwa ilisikika sambamba na sauti kali za jambia. Mfalme, tumevamiwa! Eti? Mfalme Kabadhi aliuliza kwa mshtuko kufuatia taarifa ile. Wote waliokuwa ikulu mikojo ilianza kuwabana ghafla. Leta mchezo nini? That is Fahadi bana. Maneno yangu hayo. Tunaendelea. Tuko sehemu ya 13. Tunamalizia. This is the final war, yani vita ya mwisho kabisa katika kuifunga simulizi yetu. Mfalme Habibi amesema anataka kichwa cha princess. Kwa lazima tumkate kichwa princess hapa ndani tumpelekee Habibi. Unaona bwana. Kabadhi hatumwachi pia. Sijui tamfanya nini, lakini ninachotaka ni kichwa cha Princess Neila. Umeona bana. Kaua tunda la mfalme kule. Haina noma, tunaendelea. Hofu kubwa iliwatanda sambamba na mipigo ya moyo kuwadunda kwa kasi. Wote waligeuka na kutupiana macho ya hofu. Hakuna aliyejua namna ya kufanya. Muda huo walibaki wameduaa tu wasijue nini wafanye. Mtoe haraka mfalme na malkia mkawafiche kwenye chumba cha siri, aliongea mkuu wa majeshi baada ya ukimya mkubwa kuwakumba. Na hapo wanajeshi wa mfalme walifyatua jambia zao na kuanza kumuongoza mfalme wampeleke kwenye chumba cha siri, chumba ambacho huhifadhiwa mkuu wa nchi iwapo nchi itakuwa katika kashikashi la hatari. Princess, tunafanyaje hapa na tumeshambuliwa kwa kushtukizwa? Gadi kamanda alimgeukia Princess punde baada ya mfalme pamoja na malkia kuondoshwa eneo lile na kuacha askari tu pamoja na mwana mfalme Kaini. Hatuna jinsi, ni kupambana tu kuhakikisha kwamba ngome haianguki. Lakini Princess, ni hatari juu yako, nahisi kwamba wamekuja hapa kwa ajili yako wewe, alisema Kaini kwa kimtizama Princess kwa macho ya hofu. Naelewa kwamba ni hatari. Natambua juu ya hatari unayoongelea hapa. Sitakubali kusalimu amri hadi pale nitakapokata kauli. Nikifia hapa nitakuwa nimefia mikono salama. Hata kuzikwa napenda nitoe rai ya kwamba watakao kuwa hai kama nitakufa nizikwe hapa hapa, na pia naomba mumlinde kakangu Yazidi. Nimetanguliza haya kwa kuwa najua kwamba hii vita kuna kufa na pili kuna kupona. Kama nitakuwa si miongoni mwa watakaobahatika kuwa hai, basi naombeni mlindie jicho langu Yazidi, alisema Princess kijasiri sana, kisha akachomoa jambia lake na kufungua mlango wa ikulu atoke nje. Lakini nje hakukuwa na watu wanaopambana kama vile wanavyotarajia. Zaidi kelele za milipuko ilindima kutoka nyuma kabisa ya jengo la ikulu na si mbele kama walivyozania. Kusini, kusini ndiko wanakoshambulia. General, linda lango la kusini. Gadi kamanda, utafuatana nami kulinda lango la mbele, alisema Princess. Hata mimi nitafuatana nawe Princess. Kaini naye aliongeza neno, kisha wakatawanyika kama walivyopanga. Upande wetu sasa, Fad my crown, tayari mafataki yameanza kutimka huko na sasa jeshi lao limeshataharuki. Halijui kwamba wanashambuliwa kutoka wapi. Huu ndio wasaa wetu mzuri wa kuwashambulia, alisema mmoja wa wanajeshi, tukiwa kwenye kona moja ya jengo ambalo tulikuwa tukilitazama vyema kabisa jeshi la ufalme pasina wao kututambua. Walianza kugawanyika baada ya muda mfupi wa kutangaziwa hali ya hatari kupitia kengele kubwa iliyopigwa muda mfupi, wanajeshi kutawanyika huku na kule. Sheima ameshaanza kushambulia na tunangojea tu ishara, nilizungumza, na kabla sijahitimisha kauli yangu, fataki kubwa lilionekana kupasuka angani na kusambaza rangi nyingi mchanganyiko, na hapo kila mmoja alitambua ishara ile, na tayari tulishika majambia kuingia vitani kwa kuanza na vikosi vilivyokuwa vikizunguka karibu yetu. Tulianza kushambulia kwa kasi huku tukihakikisha kwamba tunafungua njia kuelekea mlango wa ikulu. Araba alikuwa mstari wa mbele kabisa akiwa na jambia lenye mshuko wa chuma huku akizidi kuwacharanga maadui kwa kasi ya kimbunga. Popote pale nilitua mguu, hakika Araba hakucheza mbali na mimi. Kwa mwendo ule wa kasi ya ajabu, mahasimu walizidi kukanganyika na wasijue adui nani kati yao kutokana na mavazi waliokuwa tumevaa. Ndani ya dakika chache tu walijikuta wamegeukiana na hakuna aliyemwamini mwenzake. Wote walianza kushambuliana, kila mmoja akitaka kusalimisha nafsi yake. Namtaka Princess Neila, yuko wapi? Niliuliza huku nikiangaza huku na kule kama nitabahatika kumwona Princess Neila, lakini kwa vikosi vyote vile hakuonekana princess zaidi ya kiongozi mmoja wa kivita aliyekuwa amevalia mavazi yake meusi akiwa kati kati ya jeshi. Na hapo baada ya kuona na jeshi wakishambuliana, alisogea mbele kabisa na kulisuka jeshi jipya. Mkuu, huu ni mtego umesukwa, tusipoangalia mheshimiwa sote tutafia hapa, alisema kaimu huku akimtizama mkuu wa kikosi kile. Haina budi kuangamiza wote. Mkuu, ndio. Tunaangamiza wote, alirejea kauli yake, kisha akakipitisha kikosi cha mishale ili kianze kurusha mishale, lakini tukiwa kati kati ya wimbi la wanajeshi tuliona hali ile, na haraka niliwahimiza kwa ishara wanajeshi wangu warudi nyuma ili wasizulike kwa mishale ile, na haraka tulijitoa kati kati ya wimbi la wanajeshi wa Kabathi na kushuhudia wakishambuliwa kwa mishale pasina kugundua kwamba walengwa wao hata hawapo katikati yao. Sasa Araba, tunagawana majukumu. Wewe zunguka huko, mimi nitapita huko. Najua Princess si muoga kihivyo. Hata kwa amejificha zaidi atakuwa humu, ingawaje hatujui kwamba ni wapi alipopita. Nina shida naye kwa udi na uvumba hadi kufikia hapa ni kwa ajili yake. Hivyo Araba, iwapo kama utamuona kwa upande wako Princess, nifikishie taarifa. Najua ni hatari sana, ila naomba zingatia hilo. Nafsi yako imechanua juu yangu nami sitaifubaza. Nitaijaza furaha iwapo tutasalimika na kutoka na ushindi mnono mara hapa. Tambueni kwamba kila mmoja ni mshindi hapa. Nafsi yako mpe mwenzio na ipokee nafsi ya mwenzio, msiachane. Msikimbiane, huu ushindi ni wetu. Ishini, furahini na turudi salama. Moyo wangu uliwasilisha hisia kupitia kinywa, huku macho yakiwatazama kwa makini wanajeshi wangu waliokuwa wakinitazama kwa makini, na haraka waligusanisha jambia kuonesha kupokea maneno yale. Kisha kama tulivyopanga, baadhi wakapita kushoto na wengine walifuata kulia kuelekea geti ambapo hisia zangu zilielekea kule. Kwa mbali kabisa alionekana Princess akiongoza njia kuelekea geti la kusini, na hapo wazimu ulinipanda. Nilijikuta nikikwapua mishale iliyokuwa mgongoni kwenye podo na kuanza kuirusha kwa kasi kuwapunguza wanajeshi wote waliokuwa wamebaki nyuma. Na hapo wanajeshi wale walikumbwa na mshtuko. Princess pamoja na Prince Kaini waligeuka nyuma kutizama kule ilipokuwa inatokea mishale ile. Hakuamini macho yake Princess kwa mbali baada ya kuona nikitembea kwa hatua za kasi kabisa kumsogelea. Kaini, huu moto huwezi. Hii vita ni yangu. Tafadhali ya maisha yako ni heri ukakimbia kifo. Hiki ni kifo Kaini. Tafadhali sana. Tafadhali Kaini. Princess alifumbua kinywa kwa uoga na kutoa sauti ya kumtadhalisha Prince Kaini akimbie. Lakini Kaini maneno yale hayakumuingia kabisa. Alisimama kidete na kumshika mkono Princess kisha akajibu kwa ujasiri. Vita yako ni vita yangu. Maisha yako ni maisha yangu. Tutaishi na tutakufa pamoja. Tuko sote hapa. Wataitoa miili yetu na sitakubali kuondoka halafu nyuma nafsi ikinisuta kwa nini nimekuacha ukitabika peke yako. Vita yangu vita yako. Kama unaona ni yako, basi navaa uhusika, imekuwa vita yangu, alisema Prince Kaini, kitendo kilichompa nguvu mpya Princess hata kugeuka na kumtizama kwa jicho la furaha na kisha kuyarejesha upande ule tulipokuwa tukiwasogelea. Tulikuwa wanajeshi 10 pekee, nao walionekana ni nusu ya wanajeshi 5,000. Lakini tulipoanza kupambana tulikuwa kama tunapambana na kikosi cha wanajeshi 500.
Kutokana na kasi kubwa na wepesi tuliokuwa nao. Tulichanja kila mwanajeshi aliyetusogelea. Ilifika hatua wanajeshi wa ufalme wa Kabadhi walianza kuhimizana kurudi nyuma, nami nilikuwa kama simba huku mavazi yangu na sura ikiwa imeshakaa kwa wekundu mzito wa damu tupu. Nilipambana kufungua njia hadi pale nilipohakikisha kwamba namsogelea Princess, lakini kabla sijaanza kushambulia aliingia Kaini kwa sarakasi na kupangua jambia lile, kisha akasimama akivuta pumzi na kumficha Princess mgongoni mwake. Gusa kote Fahadi, ila sio kucheza na maisha yangu. Kabla hujamfikia Princess, niwe mimi kwanza, alisema Prince Kaini kwa akizungusha vidole vyake kuviweka sawa kwenye kishikio cha jambia lake. Haikuhusu iwe mwana kuyatafuta. Kama unayapenda maisha yako, jitokee hapo na ujisaulishe kabisa kufanya kuokoa maisha yako, na si kuweka ngao kwa maisha yako kwa mtu asiyejua umuhimu wako. Jifaharishe tu kwingine, ila hii si size yako. Unajipenda basi jiepushe mwenyewe, nami nipite, na ukiwa hutatii basi nawe utafungwa kamba moja ya kifo. Siogopi, alisema Kaini, kisha akasogea na kuanza kushambulia kwa kasi akipeleka jambia lake huku na kule, lakini kila aliporusha alishambulia patupu, kwani nilikwepa tu, na nilipopata nafasi ya kumpiga nilimpiga kwa kitako cha jambia tu. Lakini Kaini bado alitaka kuonesha ushabibi mbele ya Princess kwa kuzidi kushambulia tu. Na hapo Princess naye aliamua kuingia kati kusaidizana na Prince Kaini baada ya kuona hali ikizidi kumuia ngumu kwa kushambuliwa kwa kasi kweli kweli. Wote wawili waliungana na kuanza kushambulia, lakini kasi niliyokuwa naitumia ilikuwa ni kasi ya ajabu. Wote walijikuta wakishambulia patupu, na kila nilipopata nafasi niliachia teke kali lilotua kifuani mwa Prince Kaini, na bado akiwa bado anayumbayumba hajatulia vyema, nilimpiga mawashi mawili usoni mwake. Hajakaa vizuri, nikamsindikiza na teke zito lililotua shingoni mwake, na hapo nikageuka na kumpiga teke jingine zito tumboni mwake, nikamsukuma kando na alianguka kama furushi la mahindi, na kila alipojaribu kuamka alijikuta akirudi na kuanguka tena, kwa kuwa miguu na mikono yake ilikosa nguvu kabisa, sanjari na kinywa chake kilichokuwa kinaendelea kucheua damu. Kaini, Kaini, Kaini! Princess alisogea haraka pale alipoanguka Prince Kaini. Kwa ile aliyomwona nayo Princess alifunga hasira na kunyanyuka tena ili aje kunishambulia, lakini kuonesha dharau ili hali ni vitani na baadhi ya wanajeshi wao wakiwa wako chini ya ulinzi. Niliachia jambia kisha nikaanza kumpangua kwa mikono mitupu. Kila upenyo nilioupata wakati wa kukwepa mashambulizi yake nilimdukua kwa ngumi nzito, hususan sehemu za kwapa lake. Alirudi nyuma na kujipanga upya, lakini tayari mikono yake ilianza kulegea na kukosa nguvu kabisa kutokana na kumpiga sehemu nyeti. Lakini Princess alikuwa na moyo wa paka, kutaka kukubali kushindwa. Bado alijipanga na kuzidi kushambulia kwa kasi, lakini kila shambulizi alilolifanya halikuzaa matunda zaidi kumzalia manundu ya ngumi kwa kila alipokuwa anajaribu. Nikiwa bado napigana na Princess, aliingia mtu mwingine katikati yetu akiwa kavalia kininja. Princess, umeumia? Aliuliza. Hapana. Hapana Princess, umeumia. Muondoke haraka na Prince Kaini mwende mbali, nimeshaandalia mtumbwi wa kuwatoa hapa Princess, alijibu ninja yule, na niliwatizama tu jitihada zao, kwani niliamini kwamba hawana sehemu ya kwenda tena. Mbali na hilo, sauti ya ninja yule nilitambua vyema kwamba ilikuwa ni sauti ya Shamsia, binti niliyekuwa nikimpenda kabla ya kunisaliti na kujiunga na uasi. Mara baada ya kuongea, Shamsia aligeuka na kunirushia poda ya kininja machoni, lakini kwa haraka nilijikinga kwa nguo ili poda ile isiyazuru macho yangu, na haikuwa haraka. Shamsia alianza kurusha nyota za kininja ili aniangamize, lakini wapi, nilizikwepa kwa kasi ya ajabu huku nikizidi kumsogelea, na haikuchukua sekunde, kwa kasi ya kimbunga nilimfikia na kumpiga ngumi nzito ya tumboni kwake. Akiwa bado hajui akinge wapi, nilimfululiza kwa kumpiga ngumi nyingi tumboni zilizoenda zikipanda hadi kifuani mwake. Haikuwa vile tu, hata nilijikuta nikimpiga kwa pigo zito la kumwangamiza kabisa kwa kumpiga kwa pigo la teke zito. Lakini kabla sijaachia pigo lile nilikumbuka fadhila zake na nikajikuta mkono ukibadili mwelekeo na nikampiga kwa panga la kiganja sehemu ya kando kando ya kichwa chake kwenye mshipa wa fahamu, kitendo kilichompelekea kuanguka chini na hapo hapo akapoteza fahamu. Nilikueleza kitambo Princess kwamba mkataa kwao mtumwa. Ulijivika vazi la kondoo juu yako, kumbe ndani yako ulikuwa ni chui mbaya kabisa. Ziko wapi fadhila zako za kinafiki ulizokuwa ukinifanyia? Kumbe ulikuwa na lako jambo. Kwa nini sisi ndugu na sisi ndio sisi tena tunaotaka kuuana? Huna aibu kupakimbia kwenu wewe? Wewe ni mtumwa uliyetumwa na fikira zako kujikimbia. Kivuli chako mwenyewe kinakutisha na unakiogopa na unakikimbia.
Hivi kweli Princess unaweza kukimbia kivuli chako? Ulikosea sana Princess kurudi kushambulia kwenu. Hivi ukumbuki kwamba yaliyonenwa kuwa nyumbani ni nyumbani? Sasa kwa nini umekuja kutia hasara kwenye jumba lililokufanya uelewe ulitia hasara? Sina huruma na wewe. Nilizungumza kwa hasira sana huku nikimtizama Princess ambaye muda huo alikuwa ameshika kifua chake na damu nyingi zikizidi kumtoka puani na kinywani mwake. Umeshinda, waweza kuniua, alisema Princess kwa sauti ya uchungu tena ya kukoroma. Unafikiri unafia hapa? Hapana, utaenda kufia mbele ya ikulu ya bibi utumwa uliutaka mwenyewe, sasa leo utaishi kitumwa. Nilimjibu kisha nikasogea na kumnyanyua kama mateka. Kikosi chote alichokuwa nacho kilijikuta kikiingia mtegoni. Usiku kucha vita ilipigwa. Jeshi kubwa la Kabadhi liliingia mbaroni akiwepo mtoto wa pekee wa mfalme Kabadhi Prince Kain. Hadi jua lilipoanza kuchomoza tayari ngome nzima ilikuwa chini ya ulinzi na bendera zote za nchi hiyo zilishushwa kabisa. Hakuna aliyeamini katika wanajeshi wa Kabadhi kwamba jeshi hafifu tulilokuwa nalo kama lingeweza kuangusha ngome kubwa yenye ulinzi mzito kiasi kile. Wanaharamu nyie, mtuue! Wanajeshi waliokuwa chini ya ulinzi walizidi kupaza sauti, wengine wakidiliki kuachia maneno makali yaliyokuwa na mchoma Sheima. Lakini Sheima alikuwa ni binti mwenye busara. Licha ya kuwa alikuwa akimzodoa mbele yangu, lakini yote aliyavumilia. Fahadi, makamanda baadhi wamekimbia vita, wengine wamesalimu kushindwa vita hii. General, Princess na wote wakubwa wenye nyadhifa hapa wapo, ila sijafanikiwa kuwaona. Watu muhimu sana kama Malkia na mfalme wako wapi? Aliuliza Sheima. Ikulu yote tumeipitia, hakuna chumba tulichokiacha kukagua. Kila sehemu ya jengo la kifalme tumeipitia na hatukuweza kuona watu hao. Kama kuna sehemu ya hifadhi ya asili basi wamejificha, na kama hakuna basi itakuwa wametoroka. Iwe wapo au hawapo, ni bora angejisalimisha tu, kwani hapa tutaacha ulinzi mkali sana tukiwa tunarudi ikulu. Hivyo kama wamejificha wanajipotezea tu muda. Nilimjibu Sheima tukiwa mbele kabisa tukiangalia wanajeshi wote walioko chini ya ulinzi. Haujashinda Fahadi. Haujashinda na kuapia, alisema Princess. Ah, mbona tayari nimeshashinda, nilimjibu. Lakini Haraba yuko wapi? Nilishtuka baada ya kuangalia huku na kule bila kumuona Haraba. Wakati kumbukumbu ya mwisho ilinijia usiku tulipoachana njia kwa maelezo. Mheshimiwa, Haraba alionekana usiku wa jana akitoka na farasi kwa kasi sana kupitia kusini kwa Sheima, haikujulikana na kwenda wapi, alijibu askari mmoja. Sawa, kuna kitu nimeanza kuhisi hapa. Haraka wachukueni mateka turudi ikulu. Chief Guard, wewe utabaki hapa na jeshi lako kulinda ngome hii. Heshima yako e mwana mfalme. Aliitikia kwa heshima, kisha mapema wanajeshi wengi wakaanza harakati za kukusanya mateka na kuwapeleka ikulu. Walikuwa ni wengi sana, akiwepo Shamsia, Princess Neila pamoja na Prince Kain. Niliongoza msafara kurudi ikulu kwa wanajeshi wote mioyo yao ikiwa imefuana kwa bashasha la ushindi mzito. Tuliondoka na farasi kupitia njia ya msitu wa Tongo kwa kuwa njia ya mto ingeleta ghasia kutokana na wingi wa mateka wa kivita. Farasi zao tuliziongoza vyema na hata tulivyoanza kuingia vijiji jirani na jumba la kifalme, wananchi waliotuona walijitokeza na kutulaki kwa shangwe na vigeregere, huku wanaume wao wakipiga marimba, wengine ngoma, huku wakiimba nyimbo za kutopokea mashujaa. Safari ilikuwa ni ndefu sana kufikia ufalme, hata jua lilipotenguka ndipo tulipoanza kuliona jumba la kifalme. Alipochoka kutembea, Princess alianguka na farasi aliyefungiwa alizidi kumkokota. Kwa hatua kubwa tuliopiga, hatimaye tulifikia jengo la kifalme. Huku nje ya jengo lile kulionekana umati mkubwa uliojitokeza kulipokea jeshi lilokuwa limetoka vitani kifua mbele. Uishi maisha marefu e mfalme, uishi maisha marefu e mfalme. Walitusindikiza kwa maneno yale huku wakinyanyua mikono yao na kuishusha kwa pamoja hadi pale tulipoingia ndani ya jengo la kifalme, ambapo nilistaajabu ya Musa baada ya kumwona waziri mkuu akisindikizana na mfalme katika kupokea jeshi. Sikuwa na sababu ya kuchelewa kukuzaa shujaa unayelindwa na dua. Mungu kakuangazia njia kila hatua unayotua. Maanani kakujalia leo nyumbani umerudi. Hongera sana kwa ushindi shujaa. Mwenyezi Mungu amekuchagua, alisema baba huku akionyesha sura iliyonawirika kwa bashasha mno. Asante sana baba, nilimjibu huku nikituliza macho kando alipokuwa amesimama Masumia pamoja na waziri mkuu. Nilipata mfululizo wa njozi mbaya pindi nilipolinadi vibaya jina lako. Sikujua kama ushujaa. Kwa yote niliyoyafanya na kuyasema yote ilikuwa ni himizi tu ya Malkia na Tifa. Nikuchafue tu. Lakini hata siku moja sijawahi kukupinga. Kinywa changu kilikukataa, lakini moyo wangu ulikuwa unakubali kwamba ndio mfalme ajaye. Uishi milele mfalme ajaye, alisema waziri mkuu kwa heshima. Aliinama chini na kutoa heshima.
Namjua vyema waziri. Alipigana siku zote kuhakikisha kwamba unakalia kiti hiki, alisema mfalme. Na ti usemalo mfalme. Na vipi kuhusu princess, umefanikiwa kumwangamiza? Mfalme aliuliza. Nilikaa kimya kisha nikamjibu. Niliona kwamba maisha yake yanatakiwa yaje yaishie hapa hapa ndani ya jumba la kifalme. Lakini nilipokuwa njiani moyo uliyakumbuka mema yake, achana na ubaya wake huo ambao aliufanya kwa hasira na chuki za kisasi. Lakini nina wazo baba, princess msamehe, ila mpe adhabu akae mbali na ufalme kwa miaka 5. Mchagulie sehemu ya mbali sana atakayoenda kuishi kikawaida tu, asiwaze kisasi tena. Adhabu inatosha kabisa kuivuruga saikolojia yake. Najua hali alionayo kwa sasa, anahisi kwamba atakufa tu, ila msamaha huu ni jibu tosha kwa mjinga. Mwache aende kajifunze, na imani kwamba miaka 5 hatoimaliza atarudi akiwa mtiifu sana, mwenye akili za kiutu uzima, mwerevu na mnyenyekevu. Atajua kuwa Fahadi ndiye mfalme hapa. Hili ni somo tosha kwa kichwa ngumu anayetumia hasira kuisahau hasara. Baba, na imani hili ni jiwe tosha litakalomuumbisha na kumweka sawa princess pale litakapomfikia. Niliongea kinyenyekevu mbele ya mfalme huku nikiwa nimepiga magoti kabisa. Hata siku moja nakili sijawahi kukupinga. Katika ufalme huu na imani kwamba umepata mfalme aliyetabiliwa na vitabu vya mababu kuja kutetea haki za wanyonge. Naam, ndio wewe Fahadi. Fahadi Habibi. Haya, mleteni princess. Mfalme aliongea kisha akaamuru princess aletwe kwa heshima. Niliomba waliokuwa viongozi katika ufalme wa Kabazi waletwe pia. Mfalme alipomwona princess alitokwa na machozi. Aliongea huku akilia kutoa msamaha kisha akapanga siku ya kumsindikiza princess. Asiyelijua kosa huyo ana mapungufu. Princess alikiri kukosea. Nani mwenye moyo wa chuma? Hakuna. Mfalme alimsamehe princess kwa mikono yote miwili. Haikuchukua muda, Alaba aliingia ndani akiwa kawafunga kamba malikia pamoja na mfalme Kabadhi. Aliomba radhi kuondoka pasina kuaga, naye tulimtunukia nafasi kubwa ya kuwa chief general baada ya kutolewa kwa General Hamza. Kabadhi na familia yake tuliwapa uhuru kwa kuwarejesha ngome yao huku tukiwaacha wakiwa wameshika adabu kwelikweli. Tangu hapo Kabadhi na Habibi Kingdom zikawa ni marafiki wakubwa mbali na Bambino Empire. Urafiki kibiashara ukaenea zaidi hata mipaka mingi ikafunguliwa. Sheima binti Saad ndiye akawa malikia wangu. Princess alituaga kwa majonzi akiyajutia makosa yake huku akisindikizana na ndugu yake Yazid aliyepatikana kwa Kabadhi. Funzo: akipangacho Manani mja hawezi kukipangua. Wanadamu tunapitia mitihani katika maisha yetu ya kila siku. Kikubwa ni kuwa na subira na uvumilivu, tutafanikisha siku moja. Iwe funzo kwako wewe uliyekuwa nami tangu mwanzo wa safari iliyokuwa na misukosuko kibao. Kwa pamoja tunamshukuru Jalali kwa kutufikisha vyema tulipokuwa tunatarajia kufika. Na imani kunayo mengi uliyoyakota njiani tulipokuwa katika safari hii. Chini ya jua hakuna mkamilifu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu pekee. Nguvu yetu moja, tukutane katika simulizi nyingine zijazo. Na kile ambacho wewe umejifunza wewe kama wewe kupitia simulizi, usiache kudondosha komenti yako hapo chini ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix App. Tuachie komenti yako hapo ili watu wengine wapate kujifunza kupitia ulichojifunza wewe. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sadala JA. Tukutane katika simulizi zijazo. Ciao.